Haleluya. Nataka tujifunze taratibu, kama tutaweza kwenda taratibu taratibu taratibu. Amina. Andaa kabisa. Amen.
Amen.
Andika kitu kinasema hivi. Kichwa kinachosema hivi: subiri majira yako. Subiri majira yako. Amen. Subiria majira yako. Haleluya. Subiria nini? Majira yako. Sawa sawa. Andika kichwa kinachosema subiria majira yako. Ndio ujumbe wangu ambao nitatembea nao mpaka mwisho wa somo hili. Subiri, subiri, subiri majira yako. Majira ni nini? Subira ni nini? Majira ni nini? Majira ni sehemu yanapatikana, tunaweza kusema kwenye nyakati fulani. Tunaona kama siku ya leo kuna majira ndani yake, eh? Kuna nyakati. Majira ni sehemu kubwa, alafu kuna nyakati ndani ndogo ndogo mle ndani ya majira. Haleluya. Yaani majira inawezekana ni majira ya kiangazi, lakini katika majira ya kiangazi kuna nyakati ndogo ndogo zinaweza kupatikana mle ndani. Nyakati ya mawingu, kuna nyakati fulani fulani za hali ya hewa kubadilika kuwa baridi, hali fulani fulani zinaweza kupatikana ndani mle. Sawa sawa. Kwa hiyo nyakati ndani yake tunapata vitu vinaitwa majira. Nyakati tunaweza kupata nyakati za kiangazi, ndani yake kuna majira kama vile majira tunapata kama saa, madakika na mambo mbalimbali yanapatikana humo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia nyakati na kuna majira yake ndani yake. Sawa sawa. Kwa hiyo unapozungumzia subiria majira yako, yawezekana kuna majira kwa mtu. Majira kwa mtu ni kwa nini tunasema usubirie majira yako? Maana kila mtu ana majira yake. Kila mtu ana majira yake kwa ajili ya kufikia mahali fulani. Kila mtu ana majira kwa ajili ya kufikia mahali fulani. Kwa hiyo kila mtu lazima aweze kusubiria majira yake. Unawezekana unasubiria majira yako ya kulima ni kiangazi. Majira ya biashara yako unataka uifanye mwezi wa 9. Hayo ni majira yako. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wangu unasema subiria majira yako. Sawa sawa. Tunaposoma katika Zaburi kwanza, tunapojenga msingi, unapoweza kusubiria majira yako ndipo unaweza kufanikiwa. Haleluya. Ndipo unaweza kufanikiwa unapoweza kusubiria majira yako. Yaani majira yako unaposubiria ndipo unaweza kufanikiwa ndani ya yale majira, unaposubiria majira. Kwa nini ni muhimu kusubiria majira? Kwa sababu majira kwa mtu ni ya muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika majira ndipo kuna nyakati za wewe wakati unaweza kufanya kufikia kwenye baraka, kufikia kwenye kuinuliwa, kufikia kwenye kumiliki, kufikia kwenye kutawala kwako. Amina. Kwa hiyo unapozungumzia ujumbe unasema subiria majira yako, ni muhimu sana kwa mtu kusubiria majira yake. Maana ndani ya hayo majira yako ndipo kwenye nyakati za wewe kuweza kufika kuwa kitu fulani au kufika mahali pako pa baraka zako na Mungu. Utanielewa tu tunapoendelea. Kila mwanzo wa kila kitu ni mgumu. Haleluya. Kila mwanzo wa kitu ni nini? Ni mgumu. Hakuna mwanzo rahisi, hata mwanzo wa mafundisho unakuwa mgumu. Lakini unapoendelea ndani katikati humo unazidi kuelewa. Haleluya. Lakini nataka nimuombe Roho Mtakatifu kabla ya kuendelea ndani zaidi akupe ufunuo wa kufahamu neno hili. Haleluya. Subiria majira yako. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Yaani mtu anayemsubiria Bwana ama anayesubiria kungojea Mungu katika majira yake, Anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya mto, ambao utazaa matunda kwa majira yake. Haleluya. Mtu anayesubiria majira yake kwa Bwana au anayesubiria majira yake kwa Mungu, huyu mtu atafananishwa na mti uliyepandwa kando kando ya mito ya maji, naye huo mti huwa unazaa kwa majira yake. Haleluya. Kila mti uliopandwa karibu kando kando ya maji, tambua ule mti utazaa kwa majira yake, kwa sababu uko kando kando ya maji. Haleluya. Kwa hiyo mti huu utasubiria tu majira. Haitokani na kwamba kwa sababu uko kando kando ya maji utazaa wakati wowote ovyo ovyo. Hauzai ovyo ovyo tu, utasubiria majira ya kuzaa kwake. Haleluya. Sijui unanielewa? Tunaanza kuelewana eh? Hiyo ni Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Daudi alizungumza maneno haya, mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba naye atakuwa kama mti uliyepandwa kando kando ya maji, kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Tunaona sasa mtu ambaye atakayejikita kukaa katika uwepo wa Mungu, atakayekaa kujikita katika majira ya Bwana, kukaa kusubiria, akingojea majira ya Bwana, atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake, uzao matunda yake kwa majira yake. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mti uliopandwa kando kando ya maji unakuwa unazaa kwa majira yake. Kwa hiyo mtu anayesubiri kwa Bwana, anayesubiri majira yake kwa Bwana, nyakati zote anasubiri kwa Bwana, huyu mtu atakuwa mwenye kufanikiwa sana, atakuwa mtu mwenye kubarikiwa mno, maana atazaa kwa majira, kwa majira ya Bwana, sio kwa majira yake. Haleluya. Yatafananishwa na huu mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti ule utazaa sana matunda yake, anasema matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitaanguka. Kwa sababu huu mti unategemea kijito cha maji, unategemea vile kuwa kando kando ya maji. Kwa hiyo matunda yake yatakuwa yamezaliwa, yatazaa sana, atakuwa na matunda mengi kwa majira yake. Lakini sifa ya pili ni kwamba jani lake haliwezi kuanguka kamwe. Haleluya. Huyu anafananishwa na mtu mwenye imani anayemsubiria Mungu wakati wote, anayetembea akimwangalia Mungu wakati wote, kwamba ndiye anaweza kumwezesha na kumfanikisha kwa majira yake Bwana. Haleluya. Bado najenga msingi kwenye mstari. Kwa hiyo tunaweza, mtu yule atafananishwa na mtu aliyepandwa kando ya vijito vya maji. Yule mtu ambaye anamkubali kutembea katika uwepo wa kimungu, kutembea akimtumaini Bwana, kwa sababu huyu anategemea tu majira, anangojea majira. Huyu yuko kwa Bwana anangojea majira. Huu mti ulikuwa kando kando ya vijito vya maji, uzima upo ndani yake, una maji, lakini unasubiria majira ya kuzaa kwake. Haleluya. Mtu ulioamini, mtu uliookoka, unaweza ukatembea katika safari hii, katika maisha haya. Wakati mwingine ukawa ni changamoto nyingi, mambo magumu na kila hali, lakini nakupasa kusubiria katika majira yako. Subiria katika majira yako. Baraka zote za Mungu zina majira yake. Haleluya. Baraka zote za Mungu zipo kwenye majira yake. Haleluya. Baraka zote za Mungu zina majira yake. Hakuna baraka ya Mungu inayokuja kwako pasipokuwa na majira yake. Kwa hivyo ni kama tu wewe kutambua kwamba Mungu amekuweka. Kwa hiyo unatembea katika majira ya Bwana, unasubiria katika majira yako. Mtu mwenye akili timamu husubiria majira yake kwa Bwana, kwa sababu tumeona ni kama. Kwa hiyo baraka zote za Mungu zina majira Yake. Sema baraka zote za Mungu zina majira yake. Tuseme pamoja, baraka za Mungu zina majira yake. Sawa sawa. Sasa kama baraka za Mungu zina majira yake, ukuaji wa kanisa unatarajia utendaji wa cheo. Sawa eh? Kama baraka za Mungu zina majira yake, vile vile na ukuaji wa kanisa ambalo ni wewe, hivyo hivyo hata ukuaji wa kanisa una majira yake. Wewe ni kanisa la Mungu, ili uweze kupanda kutoka mahali pamoja kwenda mahali pa juu, kuna majira kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo usione kuwa na haraka sana, hata unapomwona jirani yako, rafiki yako, mwenzako, mshirika mwenzako, usije ukaona ukuaji wa haraka ukiutamani utokee ndani yake. Ni kweli unawezekana, lakini kuna majira kutoka kwenda mahali. Haleluya. Kuna majira kutoka kwa mtu mwenye una cheo kufika kuwa kiongozi mwenye cheo. Haleluya. Tunaelewana? Hata utegemea ukuaji wa cheo una majira. Haleluya. Hata ukuaji kwa mtu mwenye cheo fulani unategemea majira, iwe kazini, iwe umeajiriwa, iwe kanisani, inaitegemea majira. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Baraka za Mungu zina majira, na ukuaji wako wa kanisa kiroho, kihuduma una majira. Haleluya. Wasikie sehemu ukaona labda mimi mbona niko hivi siku zote, mbona kanisa tuko hivi siku zote? Hapana. Kanisa litaenda mahali, litafika mahali, litapanda kwenda mahali pa cheo chake, kwenda mahali pa majira yake. Ikifika majira ya kanisa, hatutakuwa kwenye jengo hili. Haleluya. Ukifika mahali pa majira pako, majira yako ya baraka na Mungu, hutabaki vile ulivyo. Utakuwa umeinuliwa kwa sababu umeingia kwenye majira yako na Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatembea na majira. Kwa hiyo subiria majira ya Bwana. Hata kama unapitia nyakati ngumu, subiria majira ya nani? Majira ya Bwana. Haleluya. Mafanikio binafsi yanatarajia kiongozi ufahamu kuwa baraka anazozitamani zitakuja siku moja. Kama mtendakazi wa Mungu, mwana wa Mungu uliyemwamini Yesu, kama kiongozi katika ufalme wa Mungu, lazima ufahamu kwamba baraka za Mungu zitakuja siku moja. Lazima ukae ukitambua kwamba baraka za Mungu zitakuja siku gani? Kwa sababu zipo kwenye majira ya nani? Majira ya Mungu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo lazima utambue kwamba baraka za Mungu zitakuja siku moja. Kama kiongozi uliookolewa, umeokoka katikati ya jamii, katikati ya familia, lazima ufahamu, mimi kama mwana wa Mungu niliokolewa kutoka kwenye familia yangu, kama kiongozi wa familia hii, siku moja familia yangu itaokoka, siku moja familia yangu itakuwa na baraka hizi, siku moja familia yangu itakuwa hivi, kwa sababu baraka za Mungu zipo katika nyakati na majira. Haleluya. Inakupasa kukaa katika kusubiria majira yako. Unatarajia kuona ndugu yako fulani ameokoka, kaa kwenye majira yako usubirie. Haleluya. Kaa kwenye majira yako. Unataka kuona watu wanafanya vizuri kwenye ushirika wako, kwa mahali ulipo, kwenye kundi chako, subiria majira yako, watafika sehemu watafanya vizuri. Haleluya. Usione kuwa na shida, kuwa na mashaka. Amen. Sababu baraka za Mungu zina majira yake. Ukiona watu wanafanya vizuri, jua ni majira ya Mungu kwa huyo mtu. Jua ni majira ya Mungu kwa hao watu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu kama kiongozi Mungu aliyokuokoa. Kumbuka umeokolewa wewe kutoka kwenye familia, umeokolewa kutoka kwenye jamii iliyokuzunguka. Kama kiongozi mwenye kutembea ukijua majira yako. Haleluya. Nataka ujue majira yako leo. Amina. Nimesema mafanikio binafsi yanatarajia, yana majira. Sawa? Yaani hata mafanikio binafsi yana majira. Haleluya.
Hilo ni jambo la kufahamu. Yaani mafanikio binafsi yanatarajia majira. Hayo majira ya uyasubirie. Ndio maana kichwa chetu cha ujumbe kinasemaje? Subiria majira yako. Haleluya. Kiongozi mwenye ufahamu huwa baraka. Kiongozi mwenye ufahamu huwa anakuwa baraka. Haleluya. Yaani kiongozi mwenye ufahamu huwa anakuwa baraka kwa wengine, anakuwa baraka kwa jamii, anakuwa baraka kwa hiyo familia, kwa sababu ni kiongozi ambaye anatembea, anajua majira yake. Anasubiria nini? Majira yake. Haleluya. Na kama ili uwe kiongozi mzuri, unatamani baraka zije kwako, haziji kwa wakati huu. Haziji kwa wakati huu. Baraka zitakuja, haziji kwa wakati mmoja. Huwa baraka zinakuja kwa majira majira ili kufika kwako kikamilifu. Haleluya. Nilisema ili tuweze kwenda, niweze kufikia hata kamera yangu, siwezi kupiga hatua moja, si ndio? Si lazima nipige hatua za kutosha nifike kwenye kamera. Ili uwe kwamba mtu mwenye baraka na uwe mtu mwenye mafanikio makubwa, lazima uingie kwenye ufahamu, ujue kwamba baraka za Mungu zina majira, alafu haziji kwa siku au siku moja tu, kilala ukiamka zipo. Lazima kwanza uwe na akili timamu za kutambua kwamba majira, yani baraka za Mungu zina majira ya kuja kwetu. Zina hatua hadi hatua kufika kwetu. Inawezekana ukalala usiku mmoja kweli zikafika, lakini lazima ukiwa ukisubiria majira yako kwa Mungu. Amen. Umejiandaa kusubiria ahadi ile? Nilirukia mbele, sawa. Nimesema baraka za Mungu haziwezi kuja kwa usiku mmoja, lakini umejiandaa kusubiri ahadi, upenyo na kupanda cheo kunapofika. Je, unakuwa umesubiriaje? Unajua, ili uweze kufika mahali fulani kwenye cheo fulani, lazima uwe mtu mwenye kujiandaa, kusubiri, kujipanga. Haleluya. Unataka kuwa mtu mzuri wenye kumiliki mali nyingi, lazima uwe umejiandaa. Umeandaa ratiba zako kwenye ufahamu. Umejiandaaje kusubiria? Umejiandaaje kuingia mahali penye mpenyo? Umejiandaaje kuingia mahali penye kufikia mahali pa cheo fulani? Unaweza ukatamani kufikia cheo fulani, lakini hauna maandalizi. Zikijaga changamoto kidogo, hauna subira. Ni magonjwa yamekutishia, hauna imani. Lakini vitu hivi vinahitaji subira. Maana kusubiria majira yako, maana yake kusubiria majira yako ndipo pale wakati unapitia changamoto, unapitia wakati mgumu, unapitia nyakati mbaya, lazima usubirie majira yako. Haleluya. Yaani tambua kwamba Mungu amekuokoa, amekufunga kwenye majira. Unaweza ukapitia jambo gumu, lakini lazima uvumilie ukiwa hapo mahali ili uende kwenye majira. Sawa sawa. Tunaelewana? Umejiandaaje? Umejiandaaje kusubiria ahadi, upenyo na kupanda cheo unapofika? Je, unahitaji kutoka hatua moja kufika daraja fulani la kupanda kiufahamu, kupanda kielimu, kupanda kimafanikio, kupanda kihuduma? Je, umejiandaaje ili uweze kupanda kufika hapo mahali pa huduma? Kumbuka tupo kwenye uwanja wenye sarakasi nyingi, tuko kwenye uwanja wenye vita nyingi. Je, unasubiria majira yako? Ama je, utajipanga kujingatua uondoke mapema kwenye sehemu hiyo ambayo unatakiwa upite ili ufike mahali pale penye cheo chako, ufike pale mahali pa daraja lako, uweze kufika mahali pale pa cheo cha baraka zako na Mungu? Utaondoka pale haraka ama uko tayari kusubiria? Ndio maana somo hili linaloeleza hapa na kueleza somo ambalo linasema, je, utasubiria? Maana kichwa cha ujumbe kinasema subiria majira yako. Haleluya. Na kuendelea mbele utaelewa zaidi. Ikiwa huwezi kusubiri, ukiwa huwezi kusubiri, ukiwa huwezi kusubiri kwa Mungu, wewe si kiongozi. Mungu amekuokoa wewe kwenye familia yenu peke yako, wakati mwingine kwenye jamii iliyokuzunguka. Kama huwezi kusubiria Kwa Mungu ahadi zako, majira yako kwa Mungu upokee kwa Mungu, inamaanisha hauwezi kuwa Mkristo mzuri ama kiongozi mzuri, shahidi mzuri ambao utaelezea wokovu vizuri, kwa sababu ni mwoga. Lakini ukipitia majaribu ukayashinda, utakuwa kiongozi mzuri katika ufalme huu wa Mungu, utakuwa kiongozi mzuri kwenye ushirika uliopo, utakuwa kiongozi mzuri kwenye familia uliopo, kueleza habari za Kristo kwamba Kristo anaweza. Hata kama unapitia changamoto za magonjwa, wewe subiria majira yako. Hata kama unapitia mambo magumu, wewe subiria majira yako. Hata kama unapitia njaa, subiria majira yako. Hata kama watu wanakusema vibaya, subiria majira yako. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hiyo kama huwezi kusubiria kwa Mungu, hauwezi kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu, huwezi kuwa kiongozi mzuri kwenye wokovu wako. Lazima uwe mtu mwenye uwezo wa kuvumilia na kusubiria kwa Mungu. Amen. Amina. Nitakupa maandiko mbele, ngoja niendelee kwanza. Usipoweza kuvumilia kwa Mungu, kusubiria kwa Mungu akupe baraka, akupe unachohitaji, huwezi kuwa mshirika Mkristo mzuri mbele za Mungu. Umenielewa? Ikiwa huwezi kusubiri mbele juu, ukiwa huwezi kusubiria, ukiwa huwezi kusubiria kwa Mungu ili ufikie baraka zako, unaona huduma hapa tulipofika ina miaka mingapi toka 2016? Mtu mwenye mahesabu haraka haraka. 2016 mpaka leo inakuwa miaka mingapi? Kwenye ngapi toka 2016 mpaka leo inaweza kuwa miaka mingapi? Piga hesabu. Tusaidie hesabu. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Unasema? 10 na ngapi? 10. 10? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 sasa. Miaka 11. Sasa tufanye hivi ili uone tumefika hapa kihuduma. Ina maana nimesubiria miaka 10. Uvumilivu. Uvumilivu ili kufika hapa, kufikia kimo hiki, kufikia huduma tulionayo, imenibidi nivumilie miaka mingapi? 5. Na hiyo miaka 5, miaka 11 yenye moto, sio ya baridi baridi, yenye moto, haikuwa tambarare. Ingenipasa kwamba nione huduma ni kitu cha karibu na cha rahisi, kwamba ni mwaka mmoja itakuwa huduma fup, imechipua, imejenga jengo kubwa, watu ni wengi, maelfu ya watu. Ningekuwa kama mwenda wazimu. Kwa nini? Kwa nini? Ukiwa mshirika wa namna hii ama kiongozi wa namna hii ama mwanafunzi wa Yesu wa namna hii ambaye mwenye kutarajia kwamba ni siku moja kila kitu kiwe sawa, unakuwa kama mtu ambaye hautafaa. Inapasa kusubiria majira yako. Nisingekuwa nasubiria majira yangu kwa Bwana, huduma leo nisingekuwa na ninyi hapa. Ningekuwa peke yangu ama nimeshaiacha huduma. Unaelewa mpaka hapo? Kwa sababu kwa njia hiyo hiyo unaweza kuwa mtu mbovu. Ina maana ni mtu ambaye ungeweza kulima maembe kabla hajakomaa, kila siku unatungua maembe. Utaweza kuvisha maembe ili ufurahie maembe yaliyokuwa matamu au machungwa yaliyo matamu au ndizi zilizokuwa tamu? Unataka kula ndizi mbivu, lazima zikomae vizuri, alafu upate zimeiva vizuri ndio uanze kula, si ndio? Ina maana ukiwa mshirika, mwanafunzi wa Yesu, kiongozi wa Yesu, unasema mimi ni kiongozi mwanafunzi wa Yesu kwenye familia yangu na katika ushirika wa kanisa, katika jamii iliyonizunguka, lazima mtu mwenye uwezo wa kusubiria majira yako. Haleluya. Lazima uwe mtu mwenye uwezo wa kusubiria majira yako kwa Mungu. Kwa sababu hiyo, kinyume chake ni maanisha ukilima miti ya maembe nyumbani kwako, kila siku maembe yataanguliwa mabichi, na hautajua utamu wa maembe kwa sababu kila siku unaangua maembe mabichi. Hautafaa. Amen. Utafaa kweli?
Yaani umelima miembe kila siku unaishambulia ikiwa mibichi, utajua utamu wa maembe kweli? Ili ujue utamu wa maembe, lazima maembe yakue, yakomae, yaive, ule ndio utajua ladha ya maembe nyingine ilivyo. Haleluya. Kwa hiyo hebu jitahidi kuwa mtu mwenye uwezo wa kusubiria majira yako mbele za Mungu, ili Mungu akufikishe mahali unapoenda. Haleluya. Tutaona maandiko, usiwe na haraka. Ikiwa huwezi kusubiria, itakuwa ni mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo lazima ukumbuke, ujenge msingi huu kwamba na mfano huu, maembe yana ladha tofauti yakiiva na yakiwa mabichi yana ladha tofauti, si ndio? Maisha kabla hujafika mahali unapoenda unaweza ukaona ladha tofauti, lakini unaposubiria majira ya Mungu, unapoelekea mahali pa majira yako, utaipokea ladha nyingine ya tofauti. Utasema kumbe Mungu ni mzuri, kumbe Mungu ni mzuri, kumbe wokovu ni mzuri, utumishi ni mzuri. Haleluya. Sasa ningefanya haraka mimi katika ile miaka 5 nikasema la, nilifikiri huduma kwa mwaka huu mmoja ningekuwa na watu 500, watu 7,000, jengo nimeshajenga kubwa miaka ile 5 tu. Ningekuwa sifai kuwa kiongozi mzuri wala mwanafunzi wa Yesu mzuri au Mkristo mzuri mbele za Mungu. Amen. Haleluya. Kuna kitu unajifunza? Kuna kitu unajifunza?
Amen.
Nataka tuongee taratibu ujifunze. Sawa, eh? Ili ujifunze. Jambo hili linasababisha manunguniko kanisani. Kwa mfano, kuna jaribio la fedha, tumetoa fedha labda, unakuta kuna manunguniko makanisani. Kwa nini manunguniko mengi makanisani? Kwa sababu wakati mwingi watu hawasubiri majira yao, hawasubiri majira, wamekuwa ni wenye haraka. Wakati mwingine ni ushirika, makanisa mengine, viongozi, hata wakati michango na fedha zimetolewa unakuta manunguniko kwa sababu hawasubiri majira. Kutumia vibaya, matumizi mabaya ya fedha, matumizi mabaya ya kutumia miradi vibaya, kutumia mali vibaya, kutumia cheo vibaya, na manunguniko yanatokea kwa sababu hawasubiri majira. Haleluya. Kuto kusubiria majira yako, unaweza kufanya vitu vibaya kila wakati, kama kiongozi ama mshirika ama familia pale nyumbani, kama mama, kama baba wa familia. Haleluya. Kwa hiyo unaibuka manunguniko mengi kutokana na makanisani kwa sababu ya watu kutokusubiria majira. Wakati mwingine unaweza ukajiingiza kwenye kula vitu vya kanisa kinyume, na ukifanya kinyume tu umegeuka majira ya Mungu, utaingia kwenye manunguniko ama kuingia kwenye athari, kwenye matatizo. Haleluya. Kwa ndio maana kama kiongozi, ikiwa ni mchungaji ama ni kiongozi yote kanisani, umepewa mamlaka, huduma. Nazungumza na watu ambaye sio mnabaki hapo siku zote. Nazungumza na watu ambaye mtaenda kubadilika siku chache. Haleluya. Unapoenda kuwa kiongozi muda wote, tambua kwamba kuepuka manunguniko yasiyokuwa na sababu, kutumia rasilimali, mali, fedha na kadhalika, kwa sababu fedha zitakuwa ni michango za watu. Kwa hiyo kama kiongozi mzuri usitarajia kwamba utapata tu fedha nyingi ghafla, haiwezekani. Utapata kidogo kidogo na utapata kidogo kidogo, utapata kidogo kidogo. Kwa hiyo kama kile kidogo kidogo, heshimu kile kidogo kidogo, kihifadhi, tunza mazingira. Haleluya. Tunaelewana? Ili kuepuka manunguniko, ili ufikie mahali pa mafanikio. Usifikirie kwamba ukaweka akili za kusema utapata hela ya mlipuko tu, fu, imefumuka, itakuwa ngumu. Lazima kama mshirika mwenye ufahamu, mwanafunzi wa Yesu, lazima utembee katika majira, usubirie majira yako, hata kwenye uwekezaji wa vitu, matumizi ya vitu, wekeze kiwa unaweka taratibu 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 taratibu, ili siku ufike mahali pa mafanikio makubwa. Amen. Tunaelewana? Kwa sababu ukiweka tamaa, mara nyingi tamaa imetangulia kuleta madhara. Tamaa imeleta madhara sehemu nyingi.
Tunaona watu wengi wanalia, yako watu wanalia, hawana usubutu wa kusema tunahitaji kufanya vitu vyenye maendeleo, hawana usubutu wa kuhofu. Yaani wenyewe hufanya vitu kwa tamaa, wakikamata kitu kinachokuja mbele kinapotea, hakina hofu, kinapotea, hakitawekewa hofu, misingio ya hofu haipo. Kama kanisa ambalo mnaenda mbele, mtakuwa mnaenda kufikia mahali, tembea katika majira, subiria majira yako, sawa sawa. Usitumie vitu vilivyo kinyume, usitumie ovyo ovyo, usifanye vitu bila mipangilio, sawa sawa. Tembea katika majira, kusubiria majira yako kwa Mungu. Usifanye vitu kwa kuona kana kwamba hichi kitu nilichokipata na kitumia tu ovyo. Kitumia kwa mikakati. Kiweke kwenye mikakati. Ukitumia majira ya kwamba Mungu atafanya tena, ataleta kidogo, nitaongeza kwenye kidogo, nitaweka kwenye kidogo, kwenye kidogo, nitafika mahali fulani, nitafika kwa mtu fulani. Amen. Nitafikia kwenye cheo. Sawa? Tunaelewana? Sababu kila majira yana nyakati zake. Kwa hiyo tunapoona migogoro mingi kwenye makanisa mbalimbali, haitokani na mambo mengine, inatokana na vitu kutokuwa na uelewa mkubwa wa kuhifadhi, wa kutunza mambo na kutumia akili za kusema hela iliyokuja sasa hivi ninaweza nikaitumia, nitapata tena nyingine ghafla nyingi kwa mlipuko. Unapopata hela kwa pamoja, wakati mwingine usije ukajidanganya ukasema tena itakuja kwa majira yale yale, tena itakuja kwa mlipuko. Lazima uwe na akili juu ya matumizi ya zile fedha. Sawa sawa. Kwa miezi kadhaa kwa mfano, unaonaje mchungaji? Mchungaji hapa tumechanga milioni 20. Sasa hivi hapa kuna milioni 20, milioni 10. Niko kwenye mfano bado waembe ule. Kwa sababu mtu ambaye anataka kwenda kwenye mafanikio hawezi akawa ni mtu anayengua maembe yakiwa mabichi ovyo ovyo. Lazima atasubiria yakomae, si ndio? Kwa maanisha kwamba huduma iliyopo ndani yako utailea, utasubiria wakati wa Mungu ichomoze zaidi. Baraka za Mungu utasubiria zichomoze zaidi. Sawa eh? Kwa sababu zipo nini? Unasubiria majira yako kwa Bwana. Sasa tunafanya mimi mchungaji sasa najitolea mfano mimi mwenyewe. Sawa eh? Tufanye sasa hivi mmechanga hela ziko hapa milioni, tunajua tuna milioni 6 6. Alafu mimi mchungaji ghafla natoka naenda nanunua gari kwa ile milioni 6. Unaonaje, itakaa vizuri? Nachukua ile pesa pam. Tumesema hii pesa ni kwa ajili ya tunataka tujenge kanisa, tunataka tuimarishe, tunataka tuliinue jengo letu, tuwe na maendeleo kanisani, tufanye miradi iwe vizuri. Alafu mimi nachukua ile milioni 6, milioni 10, ghafla kwa pamoja unasema huyu kiongozi, alafu naenda kununua gari. Po. Nakuja na gari ambalo pesa yote ya kanisa nimenunulia gari. Unaonaje hii? Itakaa vizuri eh? Itakaa vizuri? Kwa nini haikai vizuri? Kwa sababu huyu kiongozi mawazo yake kwanza finyu. Hela iliyotafutwa kidogo kidogo ameitumia mara moja kwa kununua gari moja ambalo halileti baraka kwa watu wote, wala halishiriki baraka kama walivyokuwa wamekusudia. Tutajenga jengo zuri kwa ile milioni 10 yetu, tulikuwa tumefanya hivi tupate milioni ngapi? Si ndio? Ukifanya hivi unakuwa sio kiongozi mzuri. Nafundisha, naongea na mtu ambaye baadaye unakwenda kuwa kiongozi. Haleluya. Naongea na mtu ambaye unaenda kuwa kiongozi kwenye familia yako mpaka kwenye maisha ya wengine. Amen. Unapoweza kupata, tambua kwamba baraka zetu haziji mara moja kama mlipuko wa bomu. Tunawezekana tukazikusanya kidogo kidogo. Zikija kama bomu, usijifanye kuwa mjinga. Subiria, zitumie kwa uangalifu, maana zitakwenda kama zilivyokuja. Na usitarajie kwamba utazipata tena kama bomu. Uwe makini. Uwe makini. Sawa sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia hivi vipengele, lazima tujifunze kuwa na umakini sana tunapokuwa tunasubiria majira yetu na nani? Kwa Mungu. Amen. Sawa eh? Jambo hili linasababisha manunguniko. Nimesema kama jambo hili linaweza kusababisha manunguniko, si ndio? Si italeta manunguniko? Hivi kutakuwa na uzuri? Lazima watu watakuwa na manunguniko. Ikiwa kwenye familia italeta manunguniko. Yaani imekuja hela pale nyumbani, imetafutwa kwa shida, unaitumia vibaya, italeta manunguniko, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo baraka za Mungu zimefungwa kwenye Kusubiria majira yako, subiria majira yako. Mwisho baraka ikageuka kuwa mgogoro. Unaonaje ile baraka ambayo inakuwa nimeitumia, ile pesa ambayo inakuwa nimeitumia inageuka afu inakuwa mgogoro. Unaonaje itakuwa vizuri? Si mgogoro tayari? Kanisa litaendelea? Huduma itaendelea? Haiendelei. Kama ni taasisi kikundi hakiendelei kwa sababu imetumiwa vibaya. Amen. Kwa hivyo kama kiongozi, kama mtu uliokoka, jitembea ukisubiria majira ya Mungu. Ukijua kwamba natembea nikisubiria majira ya nani? Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana mpaka hapa?
Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya mbingu. Nisomee kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Soma Mhubiri kitabu cha, soma Biblia yako sasa. Twende kwenye Biblia yako. Soma Biblia kitabu cha, nisomee Biblia yako kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka tuone kwamba hichi ninachokisema ni sahihi ama tunaongea uongo. Hichi kitu kinaongelewa na watumishi wakubwa na waliotutangulia na wenye mafanikio makubwa. Na sisi tunafuata nyayo zao humu ili kwamba tujue tunatembea kusubiria majira ya Bwana ni ya muhimu. Ndio hapa kwenye andiko hili sasa ndio linaweka msingi zaidi. Kwa hiyo usitumie vitu ovyo ovyo kwa mlipuko mlipuko, kufanya vitu vurunda vurunda varanda, ili uwe baraka mahali popote na uwe na watu na uwe na baraka za Mungu. Lazima uwe makini kwenye matumizi, uwe makini kwenye utumishi wako, iwe nyumbani, wokovu wako ili uheshimiwe, uwe kama kiongozi, uwe rafiki katika jamii inayokuzunguka. Lazima watu waone wokovu wako kweli una baraka na unatembea katika hayo majira yako na unasubiria kwa Bwana. Wakikusema vibaya wewe unasubiria kwa Bwana, wakikutukana wewe unasubiria kwa Bwana. Nisomee Biblia yako pale uliofika, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Soma Biblia. Na ukiona hicho kitabu? Some sasa.
Kiona.
Soma sasa sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 3.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma kwa sauti.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Sikiliza, anaanza kwa kusema hivi Mhubiri, kwa kila jambo kuna nini?
Kuna majira yake.
Tukaona kwamba ule mti uliopandwa kando kando ya maji utazaa matunda kwa majira Wewe umeokolewa na Mungu.
yake.
Haleluya. Unapoendelea kukaa katika wokovu wa Bwana aliyekupa, utaingia kwenye baraka za Mungu kwa majira yako. Haleluya. Usikimbie. Amen. Wewe unapitia magonjwa, unapitia changamoto, tambua kwa kila jambo kuna majira.
Yake.
Endelea kusoma.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya nini?
Ya mbingu.
Utambue kwamba kwa kila jambo kuna majira yake, na kila wakati kuna kusudi lililofungwa chini ya hizi mbingu Mungu alizoziweka. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati, kila wakati kuna kusudi lake. Umenisomea hapo sio sahihi. Umeelewa? Umeelewa uliponisomea hiyo Biblia yako hapo? Ngoja nirudie mwenyewe ili tuelewane vizuri. Nadhani umesoma, lakini lugha ulivyoitumia hiyo lugha, hicho kipengele cha hiyo andiko ulivyonisomea hapo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza kwenye huu mstari lina vipengele vingapi jamani? Viwili. Mhubiri sura ya 3. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo kama unapitia vipindi vigumu, tambua upo kwenye majira fulani. Lakini katika hayo majira fulani tambua kwamba kuna wakati wake wa kutoka kwenye hayo, kutoka kwenye, kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo linakuwa na majira yake, na kwa kila jambo lina wakati wake, si ndio? Kwa kila kusudi chini ya juu, chini ya mbingu. Kwa hiyo kila wakati, anasema wakati, anasema na wakati Kwa kila kusudi chini ya mbingu. Inawezekana ni mgonjwa leo, kuna kusudi kwa ajili ya ugonjwa pale, lakini unapaswa ukae tu ukisubiria majira yako. Inawezekana unapitia vipindi vibaya, ni kusudi, lakini unapaswa ukae kwenye nini? Ukae kwenye majira, usubirie majira yako. Haleluya. Unapitia vipindi vya kukosa pesa, wewe kaa kwenye kusudi la wakati huo, usikimbie. Usio wakati wa kukimbia, unatengenezwa. Inawezekana unapikwa, inawezekana unaandaliwa. Haleluya. Mchungaji leo nani angesema nakimbia leo nisingekuwa mchungaji mbele yako. Njaa imekuja, kipindi tunalalia mboga za maboga. Msusa ule uliolima shambani ule ukavuna mkanunua, mwingine umenunua mboga za maboga boga unapikia mlenda. Wakati huo tumekula hizo peke yake. Sio kwamba tumekosa nini? Tumekosa hela kununua unga. Tumebidi tule mboga za majani peke yake. Tukalala na watoto. Lakini kesho yake bado tumeona tuko kwenye majira ya Bwana. Tuko kwenye kusudi la Bwana. Hatukukimbia kusudi la Bwana, bado tuko kwenye kusudi la nani? La Bwana, kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila kitu unachoweza kukipitia upo tu kwenye majira fulani. Usiogope. Subiria majira yako. Subiria wakati wako. Haleluya. Tunaelewana? Mstari wa pili unasemaje? Wakati wa kuzaliwa. No, tuachane na hiyo. Ni hapa hapa. Pointi yangu kwenye mstari huu. Lakini mstari wa 11 unasemaje? Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Unaona? Pamoja umeona pale juu mstari wa kwanza umetuambia kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila wakati kuna kusudi chini ya mbingu, yani chini ya jua hili Mungu aliloliweka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepita sehemu ya mateso, sehemu ya shida, sehemu ya changamoto. Tambua huko tu ni majira na wakati. Uko kwenye makusudi fulani, usikimbie. Usikimbie eti kwa sababu mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa, sasa ugonjwa umezidi sana, itanibidi sasa nisimwamini tena Yesu. Ni wakati tu. Subiria majira yako ya Mungu atakuinua. Subiria majira yako, Mungu atakupeleka mahali unapoenda. Usifanye kuwa na haraka. Haleluya. Iwe ni kwenye familia, usifanye haraka. Iwe ni tumbo limefungwa, usifanye haraka. Iwe ni biashara, usifanye haraka. Weka kwenye majira. Haleluya. Subiria majira yako ya kubarikiwa na Bwana. Kama tukitambua kwamba Mungu anatembea na sisi kwa majira, tusingekuwa na mashaka na wasiwasi. Haleluya. Kumbuka nilipoanza kazi ya huduma mwaka 2016 rasmi, kama ningekuwa mwenye sina uvumilivu na kutokujua kwamba niko majira gani sasa hivi, niko wakati gani sasa hivi, hii kazi ningeiacha. Kwa sababu kwanza kazi yenyewe nilikuwa nafanya nyuma ilikuwa naona nimepatia faida. Faida sababu kwanza nilikuwa nauza bucha za nguruwe. Ni biashara ambayo ilikuwa nakimbiza Morogoro, ambayo nilikamata Morogoro kwa sehemu kubwa. Sasa ya pili, biashara ya uganga ambayo nilikimbiza nikakamata Dar es Salaam. Katavi yote nilikuwa nimeikamata pia kwa sehemu fulani, Katavi pia nilikamata. Pamoja wengi wanaweza sifahamu, lakini kwa sehemu nilikamata Katavi kwa watu baadhi. Kwa hiyo kwa biashara hii watu walikuwa wananiita sehemu Morogoro. Tayari nilikuwa napata pesa. Sasa nilipofika kulala na kula mboga za maboga, ule msusa, kwa haraka haraka nisingetambua majira na wakati na kila wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu hizi Mungu alizoziweka, ingeishia kwa hofu. Lazima ujue kwamba wakati kwa kila kusudi chini ya hizi mbingu tulizopo kuna wakati na kusudi ambao Mungu ameweka, na kila kitu kinatembea katika majira na wakati na kusudi la kiungu. Inawezekana kuna kusudi leo unaumwa. Inawezekana leo uko kwenye kusudi la kudharauliwa, uko kwenye kusudi la kuchekwa, lakini usikae hapo hapo ukajua kwamba daima utakuwa hapo. Subiria tu, ukiwa hapo utavuka. Amen. Tunaelewana?
Hivi wewe si ulizaliwa mtoto mdogo? Si ulipita kwenye majira mbalimbali? Uko kwenye majira haya sasa hivi, upo kwenye wakati huu sasa hivi, upo sasa hivi ni mtu fulani, si ndio? Sasa ukija mstari wa 11 inatuambia wazi, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena amekiweka hivyo milele ndani ya mioyo yao, kila ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Andiko la mstari wa 11 anasema Mungu amekiumba kila kitu ni kizuri na amekiweka ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa tatizo ni mwanadamu asiyeweza kuvumbua kile kitu ambacho Mungu amekwisha kiandaa tangu mwanzo mpaka mwisho, na amesema amekiweka milele. Ziko baraka Mungu ameziweka milele kwako, ni lazima tu wewe kusubiria majira yako. Haleluya! Kwa sababu hicho kitu anasema amekiweka ni kizuri ndani ya moyo wako, la sababu mwanadamu tu hawezi kuvumbua kazi ya Mungu aliyoifanya ndani ya moyo wake, aliyokiandaa kwa ajili ya moyo wake, hawezi kuvumbua mwanadamu. Mwanadamu anakuwa na wakati mgumu sana wa kuwaza, kukata tamaa, kuchoka, kujidharau, kujikinai, na anajiondoa kwenye majira yake na Mungu. Kaa kwenye majira yako na Mungu. Subiria majira yako na Mungu, kwa Mungu. Amen. Subiria majira yako kwa Mungu, kama Zaburi ya kwanza ni mstari wa ngapi? Zaburi ya 3 mstari wa kwanza. Au tulisoma Zaburi ya ngapi? Ya kwanza. Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Yaani anasema atastawi na kuzaa sana kama mti uliopandwa kando kando ya maji, matunda yake yatatokeza, yatakuwa ni mengi. Anasema na jani lake halitaanguka. Sababu gani? Ni mtu aliyesubiria kwa Bwana. Ule mti uliopandwa kando kando ya maji unachukua maji, mizizi yake inapokea maji kila wakati. Kwa hiyo tunapopitia changamoto au kumekuja majira fulani, sio wakati wa kukimbia, sio wakati wa kuyakwepa majira haya. Tunapaswa kutembea kusubiria majira ya Bwana. Amena. Subiria majira ya Bwana, sawa? Ukisoma kwenye tafsiri zingine za Kiingereza Biblia, lakini nitasoma kwa Kiswahili, nasema hivi: kwa kila jambo kuna majira. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hiyo ni Biblia ya Kiingereza inazungumza hivi. Inamaanisha kwamba inaweka vizuri zaidi kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amekifanya kila kitu kuwa kizuri, kuwa kizuri kwa wakati wake. Kumbuka kwamba kila kitu Mungu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Haleluya. Wakati ule mimi napitia njaa, mateso ya kudharauliwa na kuonewa na njaa na ibilisi, wakati ule mboga ilikuwa ni nzuri kwa wakati ule kwangu, lakini kuna zaidi Mungu ameweka majira mazuri zaidi tena kwangu, zaidi ya kula ile mboga kipindi kile. Haleluya. Kwa hiyo unapokula kizuri leo ni majira ya Mungu ameshafanya kitu, ameweka kitu kizuri mbele yangu. Na kipindi kile nakula kile katika hali ya shida, Mungu alikuwa amekiweka ni kizuri kwenye moyo wangu, lakini mimi sijui kama ni kizuri kwa wakati ule. Haleluya. Kwa wakati wake Mungu hufanya vitu vyote kuwa vizuri. Haleluya. Kwa wakati wake Mungu, sio wakati wako. Wewe kazi yako ni kusubiria tu kwenye majira ya nani? Ya Mungu. Lakini sasa kwa wakati wa Mungu kila kitu atakifanya kuwa kizuri kwako. Haleluya. Wakati ule ulikuwa unateseka, wakati ule walikuwa wanakudharau, wakati ule walikutukana, wakati ule walifanya. Sasa kwa wakati wa Mungu kila kitu Mungu atakifanya kuwa kizuri kwako. Haleluya. Kwa wakati wake Mungu atafanya vitu vyote kuwa vizuri kwako. Umenielewa? Wewe ni kiongozi, basi usisahau kama kuwa kiongozi ni mtu aliyejiandaa kuyasubiri majira yake. Haleluya. Wewe ni kiongozi, mwanafunzi wa Yesu, kiongozi wa familia, kiongozi wa jamii inayokuzunguka. Kwa hivyo kiongozi bora atasubiria majira yake kwa Bwana. Haleluya. Sio wakati wa kukimbia. Njaa inapokuja unakimbia. Unapotokea shida kanisani kwenye ushirika, unataka ukimbie na ushirika. Hapana. Haleluya. Tunaelewana? Tumeelewana mpaka hapo?
Wakati wake Mungu hufanya vitu vyote kuwa nini? Vizuri. Wewe ni kungojea. Usisahau kamwe, wewe ni kungojea nini? Majira yako. Haleluya. Jinsi ya kungojea majira yako. Kuna jinsi ya kungojea majira yako. Nataka nikufundishe jinsi ya kungojea majira yako. Moja. Sasa tunaangalia jinsi ya kungojea majira yako. Ukiwa unasubiria, endelea kwenda kanisani. Haleluya. Wakati mwingine inawezekana unapitia wakati mgumu, ni mgonjwa. Wakati mwingine unasubiria majira yako unaumwa. Wakati mwingine unasubiria majira yako umetukanwa. Wakati mwingine unasubiria majira yako ni hali ngumu ya uchumi imekukandamiza. Sio wakati wa kuacha kuja kanisani, ni wakati wa kuendelea kuja wapi? Tunaelewana? Namba moja, ukiwa unasubiria endelea kwenda kanisani. Kwenye kipengele hichi kuna watu wengi wanafanyaga makosa. Haleluya. Tunaelewana mpendwa? Tuko pamoja au tumelala usingizi? Kwenye kipengele hichi watu wengi wanafanya makosa. Wakati mwingine wanapoingia kwenye kutukanwa ama kutengwa na familia wanapookoka. Mtu anapookoka na kutengwa na familia, wakati mwingine anaacha na kwenda kanisani ama anaacha kabisa wokovu, anarudi nyuma. Kuacha wokovu haitakusaidia. Kaa kwenye majira, ngojea majira. Haleluya. Kipengele hichi, endelea kusubiria, endelea kwenda kanisani. Wanakutukana, endelea kwenda kanisani. Wanakusengenya, endelea kwenda kanisani. Ni njaa imekuja imekubana na kutesa, endelea kwenda kanisani. Tunaelewana? Ukiacha kuja kanisani, tatizo la njaa ndio litaisha. Walikusengenya, ukiacha kuja kanisani ndio kusengenywa kutaisha. Sikiliza. Kipengele hiki ni cha msingi. Ukiwa unasubiria, endelea kwenda kanisani. Ukiwa umetindikiwa na mahitaji, je, ndio tutaacha kuja kanisani tukatafute mahitaji tu tutapata? Lazima tusubirie kwa Mungu. Tunaendelea kwenda kanisani pamoja, natafuta biashara, bado sijapata kazi, sijapata, bado naona vipengele vya njaa vinanitesa, bado naona huku nateswa, bado mavazi naona hayapo. Nitaendelea kwenda kanisani na vazi langu moja. Mtu mwenye akili timamu anayetaka kwenda viwango vingine na anasubiria kwa Bwana, anataka kupanda madaraja, atasubiria kwa Bwana. Hii kipengele namba moja atakitumia. Nitaendelea kwenda kanisani. Pamoja kanga limepauka, ni kitenge limepauka, kwa kuwa namcha Mungu na namtegemea Mungu, ndio atanipa vitu vizuri kwenye majira yake na wakati wangu ni mimi na Mungu, nitaendelea kwenda kwa Bwana. Ndio maana niliwaambia mfano Jumapili iliyopita, nitaleta sinema siku moja nikuonyesha jinsi ambavyo mimi na mke wangu tulikonda. Yule bonge yule alikuwa bonge yule, hapo katikati alikuja akaisha, akawa mweusi zaidi, mimi nikawa nimepauka, mabega yakaingia vishimo, tukiweka maji yanakaa, mimi ikawa inaonekana ni masikio. Inawezekana watu wangeona wangesema huyo mtu ameathirika, lakini nilikuwa nangojea majira yangu na Bwana, nangojea majira yangu kwa Bwana. Haleluya! Sikiliza vizuri, wakati ule napitia zile changamoto, sio wakati niliacha kumtumikia Mungu, sio wakati nilileta malaumu kwenye kanisa, sio wakati nilikuja nikaanza kuwa mkali nikiwatukana watu wa kanisa, sio wakati ambao nilikuwa nimekuwa kinyume, nasema hata mtoi sasa, hata mtoi sadaka. Ingekuwa sikufanya vile. Nitumia hekima kubwa kuendelea kulilisha kundi kwa moyo na kwa furaha na kwa unyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo wakati unapitia magumu, endelea kusubiria kwa Bwana. Wakati unapitia mambo magumu, usiwe mkali pale nyumbani. Wakati unapitia mambo magumu, usiwe mkali kwenye ushirika uliopo. Wakati unapitia mambo magumu, endelea kuja tu kanisani. Haleluya. Endelea kufanyaje? Ulishaona treni inatengenezwa ikitolewa relini, inatolewa relini inaenda inawekwa sehemu ndio inatengenezwa, inarudishwa relini. Ulishaona hiyo? Treni inatengenezwa ikiwa relini. Haleluya. Ni meli tu mara chache zinapoundwa zinatengenezwa, zinapoundwa kutengenezwa inatengenezwa ziwani humo. Inapoundwa inatengenezwa nchi kavu, inapelekwa ziwani. Ikishaanza kutaka kukamilika inapelekwa kule kwenye maji ndio kukamilishiwa. Haleluya. Huwezi ukawa mzima kiroho, kimwili, kwa sababu ukiacha endelea na ushirika huwezi kuwa salama. Unapopitia changamoto, unapojiondoa kwenye ushirika huwezi kuwa salama.
Lazima uendelee kushiriki, kuendelea na kanisa ili uweze kujengwa, kutiwa moyo, kusaidiwa, kupambaniwa, kurekebishwa, kusaidiwa, ufike mahali fulani. Haleluya. Ninaongea na watu ambao mnaenda kuwa viongozi siku chache zijazo kama mimi mchungaji. Amen. Mara nyingi tulipokuwa washirika kanisani na tukawa viongozi, askofu wetu anajua. Kuna wakati askofu aliamua maamuzi magumu kanisani alipomkemea mtu na kumfukuza hadharani. Ghafla sisi tulikasirika, tukasema no, huyu mwonea, huyu mwenye hivi, tukaongea sana. Baadaye alisema hivi, siku mkiingia huko kwenye mambo ya utumishi mtajua kile nilichokuwa nakifanya. Wakati mwingine tunaona kuna vitu anavifanya, yani labda kiongozi ameviacha. Yaani tunaangalia tunasema yani yule pale mbona anafanya vyovyo lakini amemwachaga, mkemei afanye vile. Yaani yuko tu hivyo. Kwa nini? Nikuulize swali la msingi. Je, tukimwondoa yule mtu kanisani au tukimfukuza au akiacha kuja, itamsaidia nini? Itasaidia? Itasaidia? Itajenga? Haijengi. Zaidi itazidi kuleta shida. Haleluya. Lazima uendelee. Unapopitia changamoto sio mwisho, usiache kwenda kanisani. Nenda kanisani ili uweze kutengenezwa. Maana zamani ulikuwa huko nje kwa shetani. Si ndio? Sasa ukirudi huko kwa shetani, shetani atakuacha salama, si anazidi kukuteketeza. Lazima uendelee kanisani. Hata unapokutana na maonyo, endelea na kanisa. Usiache kanisa. Amen. Tunaelewana? Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji kwenda na nasoma maandiko ambayo yako kwenye kitabu cha Samueli hapa. Nenda kwenye Biblia yako Samueli sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 7. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji naomba nisomee kwenye Biblia. Fungua Biblia. Hapa ile andiko limenisumbua hapa kidogo, naona kama linaenda kukaa vibaya. Nasema na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji kwake, kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akampa na watoto wake wote wanaume kwa wake sehemu zao, lakini Ana hakumpa sehemu mara mbili. Lakini Ana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake umchokoza sana hata akimsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena na mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Soma kwenye Biblia yako chapchapu, mtu aliyefika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 7. Naomba nisome kwenye Biblia. Tuna Biblia hapa ndani? Au kuzisoma hatuziwezi? Hatuziwezi? Tunazo tu.
Samueli 1:3
hadi mstari wa 7.
Nasoma. Kila mwaka mtu huyu alikwea kutoka mji wake ili kuabudu na kutoa dhabihu kwa Bwana.
Mwenye Nguvu Zote huko Shilo, ambapo Hofni na Finehasi, wana wawili wa Eli, walikuwa makuhani wa Bwana. Mstari wa 4. Kila mara alipofika siku ya Elikana kutoa dhabihu, aliwapa mafungu Penina mkewe.
Hata siku ile. Rudia wa 4.
Narudia. Kila mara ilipofika siku
Soma mstari wa 4. Wa 4.
Biblia
Hata siku hii.
Huo huo. Acha endelee kusoma. Soma tu.
Kiswahili chao.
Soma tuendelee.
Mstari wa 4. Kila mara ilipofika siku ya Elikana.
Basi acha some Biblia ile kule. Soma wewe.
Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili,
Hana kumpa sehemu mara mbili.
Maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsitisha
Kumsikitisha.
Kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini?
Amen. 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 Imetosha. Tunaona nini hapo? Ana pamoja alipitia mambo magumu. Ana amezarauliwa na mke mwenza Penina. Eli anampenda Ana, anampa sadaka mara mbili. Lakini Ana hakuchoka kwenda hekaluni, hakuchoka kwenda kanisani kumlilia Mungu kwa ajili ya shida yake ambayo tumbo lilikuwa limefunga. Lakini wapendwa wengi, tunapopitia majaribu, mara nyingi tunaachaga mambo ya ibada, tunaachaga mambo ya kuabudu, tunajiondoa kabisa kumngojea Bwana katika majira yake. Tunaacha kungojea majira yetu kwa Bwana, tunaenda zetu, tunafanya tunavyotaka. Lakini Ana pamoja amechokozwa, anakasirishwa. Ana amechokozwa. Eli anampenda, tumbo limefunga, ana watoto. Yule mwingine Penina ana watoto. Anapewa sadaka Penina, anapewa na watoto wake. Ana anapewa mara mbili na mume wake anampenda sana. Ana alikuwa mwenye kuhuzuni, mwenye kulia, mwenye kuugua, mwenye mateso, mwenye kuwa na huzuni nyingi mara zote. Mpaka mume wake kuna wakati alimkera, anamwambia wewe, kama mbona umekuwa kama mlevi kila siku nakuona unaongea ongea midomo peke yako, utaacha lini ulevi? Lakini Ana alikuwa anamtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana yake Ana mwaka kwa mwaka alienda Shilo, mahali pa juu, kutoa dhabihu. Pamoja alikuwa ametingwa kwenye mateso, amedharauliwa, amekandamizwa, anatukanwa, anasengenywa, lakini mara kwa mara yeye anaenda hekaluni kuomba Mungu. Je, Ana angeacha kwenda hekaluni ingemsaidia nini? Singemletea matatizo. Tunapokutana na matatizo, tunapoacha kujihuzunisha mbele za Mungu, kuja kanisani, yani kwenye ibada, tunajiletea matatizo zaidi. Amen. Mngojee Mungu, msubirie Mungu katika majira yako. Pamoja unapitia changamoto, nenda kanisani. Subiria majira yako mbele za Mungu, nenda kanisani wakati unapitia changamoto. Sio wakati wa kujiondosha mbele za Mungu. Sio wakati umeokoka ndugu anasema tunakutenga. Wakikutenga kuna shida gani? Yaani wewe bado unajua kuna watu wakubwa lakini bado akili hawana. Mtu akifika miaka 18 ana maamuzi ya kuchagua. Ana maamuzi ya kuchagua. Lakini mpaka leo kuna watu wanaambulia maamuzi. Eti amekuwa anasema tunakutenga, tena ukifa tutakuzika. Hivyo unifiche, eti uniambie tu kwa habari ya kutokunizika. Watanizika tu. Niacheni hapo ninuke. Mniache hapo ninuke. Mna faida gani? Mimi nikishakufa na faida gani? Nikishakufa sina faida mimi. Haleluya.
Hiyo mimi nitaendelea kumtafuta Mungu, nitaendelea kumwabudu Mungu pamoja kwenye ushirika. Maana hata nikifa mkisema mtanitenga, nikifa mtanizika, mniache nife, msinizike tuone. Kama sitawanukia hapo na nzi na finye finye wenyewe mkanizika. Lakini mimi nitakuwa si nimeshaondoka. Hana pamoja amechokozwa, pamoja ametukanwa, pamoja amedharauliwa, pamoja amefanywa hivi, hadi kula hakula. Wakati mwingine aliacha na kula kwa ajili ya kudharauliwa, anapochokozwa, amekasirishwa. Lakini Hana kwa habari ya kumwabudu Mungu hakuacha. Madhabahuni hakuacha. Mpendwa, wewe nitukane unitukanavyo, nipige unipigavyo, jeuza na kupiga na mabuti, nikanyage na ngumi, mimi nitaenda kumwabudu Mungu wangu. Wakati wote tunapopitia changamoto, sio kwamba watoto tunapitia tambarare tu wakati wote wa maisha yetu tunapitia tambarare. Wakati mwingine tunapitia changamoto, lakini waache kuja hapa kumwabudu Mungu, waache kuja hapa kumhubiri Kristo. Haleluya. Jifunze kwamba Hana alipitia changamoto, lakini hakuacha kwenda kuabudu. Haleluya. Hakuacha kwenda kutoa sadaka Shilo, mahali pa juu. Wakati mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo kutoa mahali pa juu sadaka. Amen. Na adui yake alikuwa kule kule Shilo. Sio alikuwa anaenda na Penina, na yeye alikuwa anaenda kutoa dhabihu huko mbele za Bwana. Ulikuwa unajua hiyo? Amen. Mtu afanye nini akiwa anangojea muujiza? Mtu afanye nini akiwa anangojea muujiza wake kwa Bwana? Niendelee kumwabudu Mungu, niendelee kwenda madhabahuni, niendelee kumtafuta Mungu. Hana alikuwa anangojea muujiza wake kwa Bwana. Anasubiria majira yake ya Samueli azaliwe. Samueli ambaye alikuwa hamjui. Je, ilikuwa ni wakati wa yeye kukaa tu nyumbani? Hapana. Lakini ilimpasa pamoja anapitia changamoto, lakini asiache kwenda madhabahuni kumtolea Mungu dhabihu na kumwabudu Mungu kule Shilo. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapongojea muujiza afanye nini? Aendelee kwenda madhabahuni kusubiria muujiza wake. Amen. Kitu gani anachotakiwa kufanya ikiwa bado anasubiria jibu kutoka kwa Mungu? Hana alikuwa mwanamke aliyekuwa akienda kanisani Shilo, mahali pa juu, kumtolea Mungu dhabihu na kuzidi kumuinua Mungu. Amina. Kwa hiyo katika huzuni zake zote Hana alizokuwa nazo hakuacha kufanya kazi. Je, huzuni inapokuja ndio unaacha kufanya kazi? Huzuni inapokuja ndio unaacha kutenda kazi ya Mungu? Wewe mara ngapi mimi nimekuwa na huzuni? Nishakwambia mimi na huzuni hapa, nikaja nikakuhubiria siku hiyo ukajua nina huzuni, mchungaji leo ana huzuni. Siku hiyo ulishajua? Kuna siku ulishajua mchungaji hapa amekuja na huzuni anakuhubiria hapa mbele? Ulishajua? Hebu niambie siku gani ulijua kama mimi nina huzuni ninakuhubiria hapa mbele, na siku hiyo nilikuwa na huzuni au na maumivu sana na nilikuja nikahubiri hapa. Ni alama gani iliyokuonyesha siku hiyo mimi nilikuwa na maumivu? Naomba mtu mmoja nifasirie na niambie. Nani anaweza kujua? Akaniambia siku hiyo mchungaji ulikuwa unahubiri. Inawezekana siku hiyo ulikuwa unahubiri siku fulani, siku ile ulikuwa na shida. Siku ile ulikuwa unapitia jaribu. Siku ile ulikuwa unapitia kitu fulani. Siku gani unaweza kunisaidia? Nisaidie kitu hicho kama ulishawahi kukiona. Hana pamoja alikuwa anapitia majaribu, lakini alikuwa anaenda madhabahuni. Haleluya. Anaenda madhabahuni, kimeandikwa tu. Inawezekana kule nyumbani walikuwa ni nyumbani kwao tu walikuwa wanajua, lakini huku kanisani walikuwa hawajui kitu anachopitia Hana. Wanajua tu Hana ana mtoto, Penina ana mtoto. Haleluya. Wakati ule mimi napitia changamoto ya njaa, changamoto naoga bila sabuni, changamoto, sijaacha kuja kuhubiri mbele yenu. Na hakikisha kuwahi kuacha tu kwa sababu siku hii nimekosa chakula, naenda kutafuta chakula. Leo naenda kutafuta chakula, siendi kuhubiri kanisani, nitaweka mhubiri mpya. Haijawahi kutokea hata siku moja. Haleluya. Nilikuwa nasubiria changamoto zangu mbele za Bwana, nasubiria baraka zangu mbele ya Bwana, nasubiria tu majira yangu na Bwana, pamoja na changamoto zangu nazivumilia. Haleluya. Tunaelewana mpendwa? Hana kuacha kufanya kazi ya Mungu, hakuacha kwa sababu ya changamoto. Hakuacha kwenda Shilo kumwabudu Mungu. Kumbuka kuabudu ni kazi. Unanielewa? Kutoa dhabihu ilikuwa ni kazi maalum kwa ajili ya kutoa. Amen. Hana katika huzuni zake hakuweza kufanya eti aache kufanya kazi. Alifanya kazi. Alienda Shilo. Aliendelea kwenda Shilo. Shilo ni mahali ambapo maombi na dhabihu na sadaka watu walikuwa wanaenda kutolea kule. Kumbuka, unapopitia jaribu, changamoto, usiache kuja kanisani. Maana hapa kanisani utakuja kuleta maombi yako mbele za Bwana. Utatoa sadaka zako na kuendelea kumshukuru Mungu.
Ili Mungu azidi kukuimarisha, azidi kukufungulia. Amen. Namba 2, ukiwa unasubiria, tambua baraka za Mungu zinazokuangukia. Ukiwa unasubiria, namba 2 hiyo, ukiwa unasubiria, nataka utambue baraka za Mungu zinazokuangukia unaposubiria. Lakini Ana mpaka sehemu, Ana alikuwa anapewa sehemu mara mbili. Maana alimpenda Ana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Elikana mumewe alimwambia Ana, unalia nini? Kwani kulia? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Maneno ya Elikana. Elikana akawa anamwambia Ana, kwa nini Ana una huzuni? Kwa nini Ana unalia? Kwani mimi si bora zaidi ya wale watoto 10? Mimi si bora, ni mzuri kwako na kupenda. Mimi si ni mzuri kuliko watoto 10? Anamwambia. Lakini Ana haya maneno hayakuwa faraja kwake. Hakuwa anaelewa. Yeye alimbidi tu azidi kuomba, azidi kwenda hekaluni kumlilia Mungu. Ukisoma mstari wa 5 hadi wa 8 utayaona hayo maneno. Mume wake Ana alimpenda sana. Biblia inatuambia ni jinsi gani alimpa sehemu ya thamani na kumwelezea upendo wake kwa dhati kwa Ana. Biblia inatueleza jinsi ambavyo huyu Eli alivyompenda Ana. Biblia inaeleza jinsi ambavyo alimpa mara mbili sadaka na jinsi alivyoonyesha upendo kwa Ana. Lakini Ana mara zote hakuridhishwa na ile hali. Jifunze kuona mbali zaidi ya matatizo yako. Haleluya. Lakini Ana hakuweza kutambua upendo wa mumewe. Ana alilia na kulia na kutambua kwamba alikuwa ana mume mzuri. Hakutambua kwamba alikuwa na mume mzuri. Ana, hapa nataka ujifunze kipengele hichi. Nimesema namba 2 kwamba lazima unaposubiria, ukiwa unasubiria, tambua baraka za Mungu zinazokuangukia. Haleluya. Ukiwa unasubiria kwa Mungu, utambue pia kuna baraka zitakazokuangukia. Nimesoma hapo nikasema Ana aliambiwa ni mzuri na mume wake, lakini anaambiwa anapewa mara mbili zabihu za kutoa. Hizo ni baraka zilikuwa zinamwangukia, lakini Ana aliendelea kulia, analia, analia, pamoja baraka anapewa sadaka mara mbili zinamwangukia. Anapendwa kuliko Penina, lakini analia, anahuzunika, analia, anahuzunika. Nini maana yake? Nataka tujifunze kidogo kitu hapa. Lakini Ana hakuweza kutambua upendo wa mume wake. Ana alilia na kulia na kulia na kulia na hakutambua mume wake kwamba ni mzuri. Hakumuona kama mume wake ni mzuri. Ana alikuwa anaona changamoto yake tu ndio nzuri. Ana alikuwa anaona changamoto yake tu na akisubiria kwa Bwana tu na changamoto yake. Haleluya. Jifunze kuona mbali zaidi ya matatizo yako. Baadhi ya watu hutingwa sana na matatizo yao kiasi kwamba hawawezi kuona wema wa Mungu karibu nao. Kuna watu wa namna hii, wapo kwenye shirika zetu, wapo hapa Tanzania, wapo hapa duniani. Jifunze kuona mbali zaidi ya matatizo yako. Haleluya. Sasa kuna watu wenyewe wanaonaga matatizo yao ni makubwa kuliko wema wa Mungu. Yaani wenyewe hawajifunzi kuona wema wa Mungu, wanaona matatizo yao tu ni makubwa kuliko wema wa Mungu, kuliko uweza wa Mungu, kuliko Mungu alivyo mkubwa. Kwa kufanya hivyo ni makosa. Pengine kuna makosa, kuna kosa moja mume wako, ngoja nirudie hii, nadhani nimeirukia sehemu. Hawezi kuona Wema wa Mungu karibu na wao. Unajua huu ni wakati mbaya sana kuona tatizo kwamba linazidi mpaka unauona wema wa Mungu haupo karibu na sisi. Wema wa Mungu haupo karibu yako. Yaani unauona wema wa Mungu uko mbali, tatizo ndio liko tu karibu. Hii naye ni changamoto. Hii ni changamoto kubwa. Kama mtumishi wa Mungu, kiongozi uliookolewa kwenye familia yenu, lazima ufike sehemu uwe na maneno ya kutia moyo, sio ya kukatisha tamaa tu. Yaani wewe una uwezo wa kutia moyo, sio tu kila kitu hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Wewe ni mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Lazima uwe na uwezo wa kuona kwenye matatizo kila kitu kinawezekana. Haleluya. Yaani unapotakiwa, yaani unaona huyu mtu anafanya biashara leo imekufa, mwambie inawezekana wewe. Hii inawezekana. Hii ilikufa, inawezekana, anza nyingine, inawezekana. Nilimuona ndugu fulani anafanya biashara, yaani aliendelea, alikuwa ameshindwa lakini aliendelea. Biblia haitaki tuwe watu wakatishana tamaa. Biblia inataka tuonyeshe sisi ni watu tunayeweza na tuni washindi kila wakati. Biblia inakataa kuona kwa tunashindwa. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo baraka zinazotuangukia usiweze kuchukuliwa na hilo jaribu lako, yaani hilo jaribu likakuchukua mpaka likachukua ule uwezo wa kuona jinsi gani ambavyo Mungu alivyoweza kubariki maisha yako kwenye wokovu wako. Nazungumza na watu walio kanisani. Mungu aliyokupa wokovu, ujue kwamba alikupa baraka. Katika hii baraka ya wokovu, jinsi gani Mungu alivyokupenda akakupa hii baraka. Lisije jaribu likachukua nafasi yote, likachukua wema wa Mungu kwenye maisha yako aliyoutenda. Ni kosa kubwa mbele za Mungu. Hana kuruhusu vitu vya namna hiyo, bali aliendelea kumwona Mungu anaweza. Anasema, je, mimi si bora zaidi kuliko watoto 10? Yamepofusha kwa haraka macho ya Mungu. Unajua majaribu yanaweza kupofusha macho yako usimuone Mungu. Matatizo yanaweza kupofusha macho yako usione upenyo wa kiungu, usione baraka za kimungu, usisubiri kwa Mungu. Hebu kwa mtu akusubiri majira yako. Subiri majira yako. Mawingu ya giza yanaweza kufunika kwa sababu ya tatizo ulilonalo. Unaweza ukafunikwa na mawingu yenye giza nene kwa sababu ya tatizo ulilonalo. Huna uwezo wa kusubiri kwa Mungu. Huna uwezo wa kuona Mungu chochote alichotenda kwenye maisha yako. Tatizo umeliona ni kubwa kuliko wema wa Mungu. Ukishaona tatizo ni kubwa kuliko wema wa Mungu, kumbuka kwamba tatizo lako limekula sehemu ya Mungu, limechukua hata ule uwepo wa Mungu, limeondoa. Tatizo limekula wema wa Mungu kwako. Usiruhusu tatizo likapita wema wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Ana kukubali kuchukuliwa na tatizo kupita kawaida asione wema wa Mungu. Ndio maana alikuwa bado na uwezo wa kwenda hekaluni kuomba. Ndio maana alikuwa na uwezo bado wa kwenda kumtafuta Mungu na kutoa dhabihu hekaluni. Amen. Hana hakuweza kuona kwamba alikuwa na mume mzuri. Hakuweza kutambua kwamba mume wake alikuwa mwenye moyo wa kutoa na mwenye huruma sana. Hana hakuweza kufikiri juu ya ukweli kwamba hata kama angekuwa na watoto 10, watoto siku no. Hana hakuweza kufikiri juu ya ukweli kwamba hata kama angekuwa na watoto siku moja wangekuwa wakubwa na wakaondoka pale nyumbani siku moja, na hapo angeweza kuwa peke yake na mume wake tena. Huyu Hana nadhani kwenye mawazo yake, kama mwandishi ananiambia, kwenye akili zake alikuwa anawaza kama angepata watoto, alikuwa anawaza kama hata siku moja asingeondoka pale nyumbani kwake na yeye abaki peke yake nyumbani kwake. Lakini huyu Hana pamoja alipozaa watoto, alipomzaa Samuel kwanza alimtoa hekaluni na walijitenga na yeye.
Yaani upendo aliokuwa nao ni kama mtu mwenye angeweza kusema, yaani nikizaa watoto sitaki waondoke nyumbani kwangu, ningehitaji wakae nyumbani kwangu tu. Lakini bado waliondoka, akamwacha, akaenda kuoa, wakaenda kuanzisha familia zao. Tatu, ukiwa bado unangojea tabia, tumia silaha zako za kiroho. Ukiwa bado unangojea, tumia silaha zako za kiroho. Sawa sawa. Ukiwa bado unangojea kwa Bwana, yaani unasubiri majira yako kwa Bwana, tumia silaha zako za kiroho. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akaomba, akamwomba Bwana kwa kulia sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Katika mstari huu unaona jinsi Ana alipoinua macho yake kwa Bwana na kuomba kwa kilio kikubwa na machozi. Waebrania 5 inasemaje? Nisome katika Waebrania 5 mstari wa 7. Alikuwa mwanamke muombaji. Silaha zako sio za kimwili bali zina uwezo katika Mungu. Haleluya. Wakati unaendelea kungojea, tumia silaha zako. Haleluya. Silaha yako ya kwanza ni hii hapa. Ana alikuwa na uchungu na kulia sana mbele za Mungu. Maana yake alikuwa anaomba kwa hisia. Pamoja alikuwa na maumivu, lakini ilikuwa ni silaha kwake. Haleluya. Wakati unapitia majaribu, yabadilishe yawe silaha yako mojawapo ya kuitumia katika ufalme wa kimungu, kugeuza mambo mabaya kuwa mtaji mzuri utokee kwako. Haleluya. Somea Waebrania 5:7. Katika mstari huu unaona jinsi Ana alipoinua macho yake kwa Bwana akaomba kwa kilio kikubwa na machozi. Alikuwa mwanamke muombaji. Silaha zako sio za kimwili bali zina uwezo katika Mungu. Pengine anahitaji mtoto, pengine unahitaji mtoto, pengine unahitaji mume. Usiache kutumia njia za kimwili za kibinadamu kupata kile unachokihitaji. Haleluya. Njia ya kulia ni njia ya kibinadamu. Hisia za kulia kwa uchungu ni za kibinadamu. Tumia silaha ya kwanza unapokuwa na tatizo. Tumia silaha ya kwanza unapoona unahitaji mbele za Mungu. Tumia hisia zako. Tumia silaha ya hisia kimwili kabisa. Kuomba kwa uchungu na kulia na kuomboleza kama hiyo ni silaha ambayo unatumia kama silaha ambayo italeta majibu. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa nalia. Niliomba kwa uchungu na kulia. Mungu aniondolee tatizo hili la njaa. Hakuna kitu kilikutesa kama tatizo la njaa eti. Mungu akuepushe na tatizo la njaa. Amen. Mungu akuepushe na jaribu la njaa. Usipombe jaribu la njaa likaja nyumbani kwako. Alafu ukakuta hela hauna, alafu kazi haipo, alafu hauna hata imani. Jaribu la njaa limekuja. Hauwezi kuomba na kulia mbele za Mungu, utaumia. Wakati jaribu la njaa limekuja, ndipo niliingia maombi ya huzuni na kulia mbele za Mungu kwa uchungu. Mungu nisaidie. Tazama nina mke, nina watoto, sina kitu, nimefunga. Ninalia maombi yenye uchungu na hisia nyingi mbele za Mungu. Yaani kana kwamba namuona Mungu ni huyu hapa, niko naye hapa karibu. Ninamuomba kwa uchungu na kwa kulia. Haleluya. Hii ilikuwa silaha kubwa sana ya kunisaidia kuzidi kumkaribia Mungu na kushinda majaribu. Unapokuwa na jaribu na shida, tumia lile jaribu, tumia lile tatizo, ulihamishe kuwa silaha ambayo utaitumia kuleta majibu kwenye maisha yako. Haleluya. Na usiwe mmoja wa kuogopa wala kukimbia wala kushindwa. Amen. Fanya kwa hisia, lia kwa uchungu, lia kutumia hiyo silaha ya maombi, ukiwa unalia kutumia hisia zako na huku ukimwangalia Mungu katika neno lake na ahadi zake. Unanielewa? Kupitia maombi haya Mungu amenisaidia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Na matokeo makubwa sana yametokea, mengine mazito. Kuna siku niliomba hapa kwa magoti, natembea hii madhabahu, kuna mambo yalikuwa yaendi. Ili yaweze kwenda lazima kilio kizito, na hicho kilio kinapokuja unaliona tatizo, lakini unamuona Mungu ni mkubwa kuliko tatizo. Hii Silaha Hana aliyoitumia mpaka tumbo lake likafunguliwa, anapata mtoto anaitwa Samuel. Unapitia changamoto kubwa, njaa, wamekudharau, wamekuonea, mapepo, ndoto mbaya. Chukia ile kitu kwa hisia, vaa silaha ya hisia. Ingia kwenye maombi ukiwa na hisia za kiungu na machozi yako mlilie Mungu, muone Mungu unapoomba. Amen. Hana alitumia silaha ya namna hii. Unapokuwa na tatizo, endelea kutumia silaha zako. Amen. Silaha zako mojawapo ni kuliona lile tatizo na kuliingiza sehemu ya kuwa silaha yako ya kulitumia ili uweze kubadilika, kuleta uzuri. Amen. Sijui kama utanielewa. Unanielewa ninachokisema? Ukiwa unaendelea kungojea, tumia silaha zako. Silaha ya kwanza ni kuomba kwa hisia, kuomba kwa uchungu. Lakini maombi yako una uchungu kwa nani? Una tatizo unaliona, ndio. Hisia umeziweka kwa nani? Ndio, ni kwa Bwana. Ninalia kwa uchungu, wamenitukana, wamenisengenya, wamenidharau, shetani ameniletea kukosa mavazi, shetani ameninyima pesa, watoto wangu wanakosa ada, watoto wangu wamekosa chakula. Sasa ninalia kwa uchungu na kwa hisia. Watu wamenidharau, wamenizushia maneno, wamenitukana, ndio, wamenisema moja mbili tatu, kwamba mimi ni mchawi, labda ni vile, labda ni hivi. Naingia kwa hisia zile zile mbele za Mungu, siingii kwa wao. Haleluya. Namwambia Mungu yale maneno. Tazama tatizo langu sasa hivi ni hili. Hana alisema tumbo langu, namtaka Samueli, nataka mtoto. Ukinipa huyu mtoto, wembe hautapita kichwani mwake, huyu nitamtoa kwako. Hana analia kwa uchungu. Pamoja Eli anamwambia ninakupenda, mimi si zaidi ya watoto 10. Hana kuliona hilo. Haleluya. Subiria majira yako. Unaposubiria majira yako, tumia silaha yako. Amen. Ukiwa bado unasubiria, weka nadhiri. Haleluya. Namba 4 hiyo. Namba 3 si nimeshakwambia. Namba 3 ni ukiwa bado unangojea, tumia silaha zako za kiroho. Amen. Pale unapokuta watu wamekutukana, tumia yale matatizo kwa huzuni na kwa uchungu, mlilie Mungu. Soma Biblia yako vizuri uone. Wana wa Israeli wakati mateso yamezidi pale Misri, Farao amewatesa. Hawaletewi tena kuni, hawaletewi tena nyasi. Alipoinuka Farao mpya, Biblia inasema alipoinuka Farao mpya Ramesses, wakamjengea miji inaitwa Ramesses na Pithom. Ramesses alikuwa mfalme mpya wa Misri, alikuwa hamjui Yusufu. Akasema msiwape watu nyasi, msiwape tena kuni, msiwaletee wala msiwaletee chokaa kwa ajili ya kuwekea hizo tofali. Wapige tofali wenyewe, waende watafute kuni wenyewe, watafute na nyasi wenyewe, waje wafunike tofali zisipasuke. Maana yake anawazidishia mateso ili uchungu wao uwe mzito. Biblia inasema uchungu wa wana wa Israeli ulipokuwa mzito, wakalia. Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao, maana walilia kwa hisia, walilia na maumivu yakiwa ndani yao, wanayataja maumivu yao. Tazama, mzigo wa Misri umekuwa ni mzito juu yetu. Wakalia kwa huzuni, wakalia kwa huzuni, wakaomboleza kwa huzuni. Haleluya. Wakaomboleza na kulia kwao kukafika juu kwa Mungu. Mungu ndipo akamtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli, nimeona kilio cha wana wa Israeli walioko Misri. Nenda umwambie Farao awachie watu wangu, awape ruhusa waende wakanitumikie na kunitolea dhabihu. Ndipo maneno hayo yalianza. Musa asingeenda Misri bila Mungu, bila wana wa Israeli kwa wamelia kule, mateso yamewashika, wamemkumbuka Mungu ya baba yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu asingemtuma Musa. Kilio cha wana wa Israeli kilifika Misri, walilia kwa hisia, walilia wakiwa wameonewa, walilia wakiwa na mateso. Hawakuona tatizo lao, bali waliona tatizo wakamwona na Mungu. Unapokuwa unangojea, endelea kungojea ukitumia silaha zako. Na ukiwa namba 4, ukiwa bado unasubiria, weka nadhiri yako kwa Mungu. Haleluya. Mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa ni wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala hutanisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto.
Siku zote za maisha yake, wala wembe hautafika kichwani mwake kamwe. Mstari wa 11 sura ya kwanza. Mbele kuliko ambavyo mwenyewe. Unasikia, unapoliona, yani unatakiwa uende mbele zaidi kuliko unavyoliona tatizo lako, uvuke mipaka. Ana alienda mbele zaidi, alienda mbele zaidi ya tatizo lake, alienda mbele zaidi. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 huo nimeusoma. Alienda mbele zaidi, akaweka nadhiri. Ana alienda mbele zaidi, alivuka mipaka kimaombi, aliomba maombi ya kimkakati mbele kuliko ambavyo wengine wangefanya. Haleluya. Alifanya ahadi. Ana alikuwa mwanamke mwenye mwelekeo, aliendelea kwa Mungu kwamba laiti angepatia mtoto angemrudishia kwa Bwana. Aliahidi kukitoa kile ambacho kilikuwa cha thamani kwake hata kabla hajazaliwa. Ana aliahidi kukitoa kile cha thamani kumpa Mungu kabla hajazaliwa. Ana hajajua Samueli atazaliwa, lakini ameshamwahidi Mungu akizaliwa tu nakupa, na kilikuwa kwake ni cha thamani. Je, mara ngapi wewe umeenda mbele za Mungu ukaweka nadhiri kwa kile cha thamani, ukimwambia Mungu ukinipa hiki kitu cha thamani nitakiweka kwako amana? Mara ngapi umefanya vile? Ana alitumia vitu vya msingi. Tano, naenda kumalizia. Tano, ukiwa bado unasubiria, timiza nadhiri yako. Haleluya. Ana alipokuwa bado anasubiri kwa Bwana, aliendelea kutimiza nadhiri yake, kwenda hekaluni kutoa dhabihu kila wakati. Lakini baada ya kutimiza kuacha kunyonya kwa mtoto, Ana alimpeleka mtoto hekaluni na akamweka kama alivyokuwa amesema. Timiza nadhiri zako. Haleluya. Hiyo ni namba 5. Namba 6. Namba 6. Je, unajua kwamba alipotoa zaka zake kwa Mungu, baraka aliyoipata ni mtoto? Ana alitoa dhabihu nyingi sana kwa Mungu kule hekaluni. Na alipoweka nadhiri aliendelea kutoa dhabihu zaka, aliendelea kutoa sadaka mbalimbali, akiendelea kumtolea Mungu. Na alipoendelea kumtolea Mungu, baraka ilikuja, ilifika. Si alimpata mtoto Samueli? Si ndio? Namba 6 na ya mwisho. Nenda zaidi ya hisia ukiwa unasubiria. Haleluya. Nenda zaidi. Namba 6, nenda zaidi ya hisia zako. Nenda zaidi, Nenda zaidi ya hisia ukiwa unasubiria. Haleluya. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule mwanamke alivyozidi kumchokoza. Ikawa hivyo yeye akilia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si zaidi, si bora kuliko watoto 10? Ana alikuwa mtu wa hisia. Unaweza kuona katika maandiko kwamba alilia na kuomboleza kama mwanamke mwingine yeyote aliyekuwa na hisia na matatizo ya kihisia, lakini aliendelea zaidi na hisia zake na kuwa mtu wa kiroho. Hakika alikuwa wa kiroho zaidi baada ya tatizo lake. Mruhusu Mungu akusogeze zaidi zaidi katika kiroho. Kupitia matatizo yako uweze kumjua Mungu zaidi. Hakika mambo yote yatageuka kuwa mema kwa ajili yako, mwanamke au mwanaume. Utapata mpenyo kwa sababu unasubiria mbele za Mungu. Ana aliendelea mbele na hisia zake, pamoja alikuwa na maumivu. Eli anamwambia mimi si zaidi ya Ya watoto 10, mimi ni bora zaidi. Analia mbele za Mungu, anaomba, analia kwa hisia, anaomba kwa hisia. Hakuna maombi mtu anaweza kuomba akilia kwa hisia yanakosa majibu kwa haraka. Maombi hayo yatajibiwa na maombi hayo huwa yana kibali sana. Mara nyingi maombi yangu ninapokuwa nimeomba kwa hisia nyingi na ninalia mbele za Mungu, zile hisia hazijagi kiholela holela, zinakujaga ni kwa sababu zinakuja na msukumo wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo zinapokuja zile, yani utajikuta yani unaomba, unaomba.